Jina lako Baba libarikiwe na kuinuliwa. Sante Baba uliotupa nafasi ya kupaza sauti tukilisifu na kulitukuza jina lako asubuhi na mchana. Sante Kristo kwa ajili ya watoto wako waliosimama mbele zako wakikushangilia Mungu na kukutukuza. Sante Baba kwa ajili ya kila tendo lililotendeka kwa wakati na majira uliyoturuhusu ili lipate kufanikiwa. Na wakati huu Mungu ni wakati wa neno lako linakwenda kusemwa. Baba Mungu, tupe njia na mapito ya kupitia ili Bwana tukapate Bwana kusikia kile unachotaka kutupatia mchana wa leo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kufungua masikio yetu na midomo yetu Baba kuyatamka yale yanayostahili kutamkika katika jina la Yesu. Ninaomba uwepo wako kawe pamoja nami kwenye madhabahu zako kama ulivyokuwa na watumishi wako walioanza. Mungu wetu, umekuwa nao katika nyimbo, umekuwa nao katika kuongoza ibada, umekuwa pamoja nao waliotuongoza hata Sunday school. Na mimi naomba Mungu wetu aliye hai unisimamishe mbele ya watoto wako na mbele zako ili niliseme neno ulilokusudia kulisema siku ya leo. Naomba utii wangu wa Roho Mtakatifu ni mtii katika jina la Yesu Kristo. Baba, jitokeze kama Mungu wa msaada kwetu. Jitokeze kama Mungu unayegawa vipawa vyako, ukituhudumia na kula kwako na kunywa kwako katika jina la Yesu. Tunaomba uwepo wako Mungu kalizingire hekalu lako hili, kazingire viwanja hivi Bwana, na yule aliye mwovu Mungu asiingie katikati yetu, huku akikaribisha Bwana mioyo ya watu kutaka kuteka mioyo yao, kuteka miili yao ili ichoke, lakini tunakataa hilo katika jina la Yesu. Utupeleke mpaka kuahirisha ibada yetu. Yesu Kristo, sema nasi sasa, sema nasi mchana wa leo, zungumza nasi mchana wa leo Baba, ukatutie nguvu na kuturehemu. Rehema zako ni kuu na msaada wako ni mkubwa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika kwenye ibada ya leo. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya waliotoa huduma wote, waimbaji Shalom, Cornerstone na Sayuni. Asante kwa ajili ya mahubiri yenu yaliyotangulia. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya wote waliotoa huduma siku ya leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji maalum wanaojitoa kusapoti nyimbo kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana kwa ajili ya kumshangilia Bwana na kumtukuza Mungu. Lakini iko siku moja utaona wote hapo tunajiunga kwenye kwaya, ndiyo maombi ya kina Baraka, kwamba kila mmoja naye simama siku moja atamuingiza kwenye kwaya hiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana na Bwana awabariki. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wote wanaosimama kuhubiri kila Jumapili. Na Mungu wetu aendelee kuwajaza nguvu na uwezo kwa kila chochote mnacho kifanya kwenye madhabahu ya Mungu kinatenda kazi katika mioyo yetu. Kila mmoja anaposimama anakuja na ujumbe ambao Mungu amempatia kwa ajili ya wateule wake. Haleluya. Na leo hii Baba atusaidie kuweza kusikia neno la Mungu ambalo na mimi amenipatia kama wengine alivyowapatia siku zote zilizopita. Neno la siku ya leo linatoka katika waraka wa Yohana, waraka wa Yohana watatu. Waraka wa Yohana watatu au waraka watatu wa Yohana, mstari wa kwanza na mstari mpaka watatu tu basi. Waraka watatu wa Yohana mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Labda mtu mwingine, ngoja niseme tulivyozoea. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa mpaka mstari wa 4. Hana sura nyingi, ni sura moja tu. Ni kama waraka wa tatu wa Yohana nayo ni sura moja na sura nyingine nayo ina sura moja.
Maandiko ya Mungu wetu aliye hai yanasema hivi: mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya neno lako. Neno lako ambalo huwa na kama linaishi linaleta uzima kwa ajili ya wote wanaolisoma. Kama linaishi linaleta nguvu na uwezo kwa ajili ya kila mmoja anayelisoma. Na neno lako liwe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu leo. Na neno lako litende kazi katikati yetu kwa siku ya leo. Mungu wetu unatuona, Mungu wetu unatuangalia. Leta tena nguvu ya utatu wako mtakatifu kusema nasi tena kwa ajili ya neno nililolisoma. Nawe Mungu we baraka kwetu, ukituletea unabii wa kutosha katika kupitia andiko hili. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, tunaishi katika dunia hii. Na tunapoishi katika dunia hii, kila mmoja huwa anapenda mafanikio. Kila mmoja huwa anapenda kufanikiwa. Iwe ni kwa maisha yake yeye binafsi, iwe ni kwa maisha ya familia yake, iwe ni kwenye kazi yake, iwe ya ofisini au iwe ya biashara. Mungu ndivyo alivyotuumba ili tunapoendelea kwa katika dunia hii tufanikiwe katika maisha yetu. Mafanikio yako ya kila namna, japokuwa tuna kila namna, ulio na kila namna yoyote ya uchafu, kila kitu chochote kilichoko, na tusome neno hili kwa kufikia kota ya kumaliza, kota ya nne ya kumaliza mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Jumapili ya kwanza mpaka siku ya leo Baba ametu chochote. Na Baba Mungu wetu ametubariki kwa baraka zilizo tofauti tofauti tofauti. Tunapokuwa kaanza na ilipopita, kila mmoja amewekeza kitu chake hapa. Kila aliyeko katika hili, iwe ni maarifa, iwe ni fedha, iwe ni mchango, tumewekeza mahali hapa tulipo kwa jina la Gaza kwamba tunakwenda kwenye finishing karibu na mwisho. Kwa Gayo mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Gayo mpenzi akisema hey, mpenzi ni mpendaye, mpenzi ni mpendaye. Hebu sema neno hilo. Ulishaandika barua ukasema hivyo, ukarudia, ulishaandika ukamwandikia mtu kwa neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lina nguvu, lina nguvu. Mpenzi ni mpendaye, tena sio kumpenda tu, ni mpendaye katika kweli. Amen. Mpenzi ni mpendaye katika kweli. Yaani sina kinyongo ndani yangu, sina tashwishi ndani yangu, sina wasiwasi ndani yangu. Na kuandikia Gayo kutoka moyoni, kutoka rohoni. Katika maisha yangu nimekuona wewe ni mpenzi kabisa ambaye nimekuona unafaa kuandikiwa barua kama hii, kukupongeza wewe.
Unafaa, unastahili pongezi kutoka kwangu. Yohana yuko katika mazingira magumu, lakini anaona nafasi ambayo aliyo nayo, anahitaji kumpongeza mtu mwingine ambaye amefanya kazi nzuri, inawezekana labda hata kuliko yeye. Kwa hiyo anasema, natanguliza kusema wewe ni mpenzi wa kweli. Wapendwa, katika jina la Yesu, anaonyesha kwamba kuna fellowship nzuri, anaonyesha kwamba kuna ushirika mzuri kati ya Gayo na yeye na kati ya Gayo na watendakazi wenzake katika shamba la Bwana. Mpenzi, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Kwa kazi uliyoanza mwaka 2012 mpaka leo hujakata tamaa, Mungu akubariki sana. Wewe ni mpenzi wa kweli kwa jina la Yesu. Tangu tarehe ile mpaka leo hujachoka, bado naendelea. Wewe unaweza ukamwambia wewe ni mpenzi katika jina la Yesu. Maana wengine watatafsiri vingine. Sisi hapa tuko kirohoni. Haleluya. Ndio Yohana anaiona ndani ya moyo wa Gayo. Ndiye anaona kitu, kuna kitu cha pekee kwake. Kuna kitu kilicho cha tofauti na watu wengine ambao labda ningelitaja hapo baadaye. Anaona kwamba kitu ambacho Mungu alimpandia baada ya kumwamini Yesu Kristo, anakiona ni kitu chenye nguvu katika maisha yake. Kwa nini anasema hivyo? Anazungumza, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Wewe uko huko Gayo, mimi niko huku. Inawezekana labda Yohana alikuwa mbali, alikuwa kwenye ni kipindi cha mateso ya Wakristo wakati ule. Yohana ameshakamatwa na kupelekwa sehemu nyingine, yuko kwenye mateso huko, yuko kwenye shida, lakini anasikia habari za Gayo, jinsi anavyoendelea kufanya kazi ya Mungu kwa mambo mbalimbali anayoyafanya. Lakini anasema niko huku, pokea salamu zangu, mimi naendelea kukuombea. Maombi sio ya leo mpendwa, maombi ni ya miaka yote, miaka yote, nenda rudi. Na kuombea, ninakuombea kwa mambo gani? Ninachosema hapa, hakuna mtu asiyetaka mafanikio. Na kuombea ili ufanikiwe. Haleluya. Ninaomba ufanikiwe. Kila kitu unachokifanya nimekijua, nimekielewa, napokea habari zako. Lakini wewe ni mpenzi wa kweli kutoka moyoni, ninakwambia hivyo Gayo. Ninakueleza hivyo kwa sababu umezidi watu wengine. Ninaona moyo wako ulivyo, ninaona roho yako ilivyo, naona matendo yako yalivyo. Ninaomba Mungu wetu akakufanikishe. Mungu aliyekuona wewe tangu 2012 mpaka siku ya leo hujaondoka hapa na mchango na changa, Mungu tunaomba akakufanikishe kwa jina la Yesu, kwa kila lolote ulilolifanya kwa ajili ya kazi ya utumishi wake. Na leo sijajua mgeni rasmi, lakini kama upo, Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wakati mwingine sisi tunaomba kule, lakini tukija hapa tunasema hebu fungua moyo wako ili Bwana Yesu apate kuingia, ili Bwana Yesu akapate kutenda kama vile ambavyo Mungu alitaka kufanya kwa Gayo. Asema nakuombea ufanikiwe, tena si kwa jambo moja, ufanikiwe katika mambo yote. Haleluya. Ninahubiri hivyo, ninasema hivyo kwa sababu Mungu ndivyo anavyofanya. Kama tunavyosoma kula, nasema ya kwamba nitaibariki kazi ya mikono yako, Ndivyo Mungu anavyozungumza kwa Gayo kupitia Yohana. Ninakuombea ufanikiwe katika kila jambo ulifanyalo. Kila unachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kisiende bure. Unajitoa kwa ajili ya watu, unawasaidia watu, unawapokea watu, unawalisha watu, unawavalisha watu. Sio kama watu wengine wenye roho iliyo ngumu kama akina Diotrefe anaowazungumza hapo baadaye. Anasema si kama hao, ninakupongeza. Ninachokupongeza ni kwa kazi unayoifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mungu wetu aliye hai. Ikiwa utajishughulisha na kazi ya Mungu, Baba akakufanikishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo kazi ya Mungu anavyotaka iende, na ndivyo alivyofanya huyu mtumishi wa Mungu. Fikiria, ni nyakati za watu kukamatwa na kufungwa. Ni wakati wa huo watu wanapotezwa, watu wanakatwa vichwa, watu wanakatwa miguu, watu wanapelekwa, wanashikwa na kutupwa kwenye mito, wanashikwa na kutupwa baharini, wanashikwa na kutupwa kwenye misitu. Lakini Gayo alisimama. Mpendwa, iwe isiwe, simama kwa jina la Yesu kwenye nafasi yako, kwa wito ulioitiwa, kwa wito ulioitiwa. Tofauti tofauti, kila mmoja na wito wake, kila mmoja aliitwa kwa njia tofauti. Lakini ukisimama pamoja na Bwana, Bwana anakufanikisha kwa jina la Yesu. Kifungu hiki tunakijua, tumekielewa, tunakisema sana. Biblia inavyosema katika Mithali ile sura ya 8 na mstari ule wa 17, asema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Wanaonitafuta kwa bidii. Huyu mtumishi wa Mungu alimtafuta Mungu kwa bidii kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye mateso, kwenye mashambulio, kwa maadui, lakini alisimama akimtafuta Mungu kwa bidii ili kazi ya Kristo ipate kufaulu. Ndio maana katika Agano la Kale meimba wimbo wa Hagai. Walipolegea wale Wayahudi, walipolegea hawakuona umuhimu wa kazi ya Mungu, hawakufanya bidii kumtafuta Mungu, wakatafuta njia zao wenyewe, wakajenga nyumba zao, wakaenda kwenye mashamba wakalima, wakafanikiwa, wakajenga nyumba zao nzuri, wakakaa mahali palipo safi, wakakaa kwenye nyumba ambazo ni za mbao zilizo nzuri, nyumba ya Mungu ikakaa ukiwa, wakasahau. Hagai anawaamsha, anasema mkifanya bidii mkarudi tena, mkapanda kwenye milima, mkamtafuta Mungu kwa bidii, awe mwanamke awe mtoto awe mzee, mkapanda juu wote, kaenda huko mkakata miti, iwe milima iwe si milima hatujui, mkakata miti mkaileta hapa. Mkiileta tu, mnaizimisha hasira ya Mungu. Alikuwa amenuna, lakini mkileta miti mkajenga nyumba yake, yeye atafanya nini? Atafurahia. Halafu yeye mwenyewe atatukuzwa. Na ndivyo walivyofanya. Sura ya pili inaeleza walijenga na Mungu wetu akawakutana nao. Mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, tunapokuwa wote kwa pamoja, tumesikia wimbo ule, nasikia tukipanda wote kwa pamoja, ni siri ya Mungu iliyoko kwake. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye anayeelewa, yeye ndiye anayetambua wewe una nini moyoni mwako, na kile utakachokitoa ndicho Baba atapitia pale kuweza kukubariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Ili uweze kuzivuta mbingu, uweze kuzivuta mbingu.
Fanya bidii ili uweze kufaulu. Fanya bidii uwe mpenzi wa Mungu na utakuwa mpenzi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema na kuombea ufanikiwe katika mambo yote. Na ndiyo maombi yetu kwa siku ya leo. Kila mmoja aliyeko hapa, Baba apate kumsaidia kufanikiwa katika mambo yote. Sijui ni mambo gani unayataka, sijui ni kitu gani unakihitaji, lakini Baba yetu ya mbinguni achunguzaye moyo wako kwa kila lolote ambalo naliomba kupitia kile ambacho utakifanya kwa ajili ya utukufu wa kazi yake, Baba kuzidishie kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu ajuaye, Mungu wetu ni Mungu aonaye. Hapa nazungumza, nasema na kuombea ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Kama roho ya mtu inavyofaulu ndivyo Mungu anavyotaka na wewe mwenyewe ufaulu kwa jinsi hiyo. Maana Paulo anazungumza, anasema kila anayetoa kwa ukarimu atafanya nini? Atafanya nini? Kila anayepanda haba atavuna haba, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu wake. Na Biblia inasema Yesu mwenyewe ndiye anayesimama. Kila chochote ukipandacho ndicho utakachovuna. Amen. Kipimo kile mpimacho ndicho na Baba atakachokipima kwa ajili ya kila mmoja. Yesu Kristo hakupepesa macho, alisema. Kwa hapa Yohana naona moyo wa Gayo. Baba aone moyo wako mchana wa leo kwa jina la Yesu. Baba aone roho yako kwa jina la Yesu. Baba aone mahitaji yako kwa jina la Yesu. Kila chochote utakachokuwa umekitayarisha kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atende kwa jina la Yesu. Anafurahia kutoka mbinguni. Waimbaji wameimba, na mimi nitafurahia, na mimi nitatukuzwa, asema Bwana. Hasemi Kabonaki, hasemi mtu yeyote, hasemi mzee wa kanisa, hasemi kamati ya ujenzi. No, Baba yetu wa mbinguni ndiye anayefurahia, na akifurahia hakuna wa kuzuia. Akikufurahia hakuna anayeweza kukuzuia kwa lolote lile. Ila Baba akichukia tena amechukia. Na ndiyo maana anasema Mungu Baba, Mungu Baba mwenye nguvu na mamlaka, Baba uzishikaye amri, Baba uzishikaye sheria, Baba uzishikaye hukumu na haki. Mambo yote huwa yako mikononi mwake. Akiamua kufurahi anafurahi, akiamua kuchukia anachukia, akiamua kuhukumu anahukumu, akiamua kuleta baraka analeta, akiamua kulaani analaani. Yote ni mapenzi yake. Lakini kwenye mahubiri tunayohubiri, Mungu wetu akatufanikishe kwa jina la Yesu kwa kila lolote utakalolifanya. Ndiyo maana asema, lakini pia akatamka juu ya afya, akasema na afya yako iimarike. Mpendwa katika jina la Yesu, huyu alijua tunaishi kwenye dunia, tunaishi katika dunia. Afya yake inawezekana Gayo ilikuwa matatani na watu walikuwa na shida kwake, maadui wake walikuwepo. Ndio na Mungu akulinde afya yako. Pendwa katika jina la Yesu, Baba akulinde afya yako imarike kwa jina la Yesu. Tupo katika ulimwengu tunaoishi nao, mafua chungu mzima, homa chungu mzima, malaria chungu mzima, kuumwa miguu chungu mzima, vifua vinauma chungu mzima, sukari viko chungu mzima, moyo unadunda kila wakati, vioo kwangu wa kichwa kila wakati. Ni shida, ni shida, ni shida. Mungu akulinde afya yako kwa jina la Yesu. Mungu akutunze kwa ajili ya afya yako.
Lakini Baba anasema ukitekeleza majukumu. Yohana anazungumza jambo jingine, anasema tulifurahia kwa mambo tunayoyasikia kutoka huko. Amen. Mwangalie rafiki yako hapo mchana, mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako. Useme hivi, wengine huko wanashuhudia nini kwako? Wengine wanashuhudia nini huko kuhusu wewe na kuhusu mimi mwenyewe? Asema tunasikia habari kutoka huko zinakuja nzuri sana. Tunasikia habari za Kinondoni. Hata leo mtu kaleta barua 3 hapo zinahitaji pesa za kujenga. Juzi kwenye kwaya nawaambia sijui ni watu 10 wanahitaji pesa za ujenzi kutoka wapi? Hapa Kinondoni. Wanasikia habari zenu mpendwa, kwa jina la Yesu. Pale ambapo mzoga ulipo ndipo na tai wanaingia pale. Mahali ambapo hakuna mzoga, tai haingii. Aingie kufanya nini? Wanajua Kinondoni mpo, na kweli mpo kwa jina la Yesu. Wanataka Baba tusaidie kweli ijulikane, na wewe ujulikane kwa Mungu, lakini pia ujulikane kwa watu wengine kwa jina la Yesu. Tunasikia shuhuda zenu, tunasikia kazi zenu. Mungu ametusaidia, Mungu ametuheshimisha, Mungu ametutia nguvu. Tusonge mbele. Ndugu zetu Sayuni wameimba, anasema safari tunayo ni ndefu, bado hatujafika, lakini tunahitaji kukaza mwendo. Haleluya! Mpendwa, kwa jina la Yesu, usichoke, kaza mwendo mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Kaza mwendo ili watu wasikie kwamba wewe ni nani, kwa Mungu wewe ni nani, katika kanisa wewe ni nani, katika zaka wewe ni nani, katika shuhuda mbalimbali wewe ni nani. Tunakaza mwendo. Kaza mwendo kumuita Bwana, kaza mwendo kusoma neno la Mungu, kaza mwendo kushuhudia, kaza mwendo kwenye maombi, kaza mwendo katika kuimba, kaza mwendo katika kila jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Uko tayari kukaza mwendo? Hata wanaoimba, hata wanaoshangilia, mimi nafurahia hata vijana, kaza mwendo pale pale, twende mbele kwa jina la Yesu. Unataka mafanikio, na mimi nataka mafanikio, lakini nahitaji mafanikio ni yafanye kwa ajili ya kumtafuta Mungu wetu aliye hai. Nahitaji mafanikio ya jinsi gani? Hey. Waimbaji Cornerstone wamesema Mungu anamiliki vitu vyote. Baba ni wa kumiliki vitu vyote, anatawala. Tunamhitaji huyu huyu ambaye anatusaidia, ambaye alikuumba kila kitu kiwe cha kwake. Tunapigana, tunakimbizana, tunafanya nini kila jambo, ili Paulo anavyosema tuifikie ile mede tuliyowekewa mbele. Sijui mede ni kitu gani, wewe mwenyewe na mimi mwenyewe tukitafuta hicho, tusilegee. Kama tunahitaji mafanikio, Baba katufanikishe kwa jina la Yesu. Na leo tunakwenda kusema kwamba tunakwenda katika hatua ya kwenda kumtolea Baba kwa ajili ya kujenga nyumba yake. Umejitayarishaje? Kwa chochote utakachokuwa nacho, kwa chochote utakachokuwa nacho, haijalishi na mamilioni, haijalishi ni nini, hata 1,000 yako kwa siku ya leo inavuta baraka za Mungu kukuijia kwa jina la Yesu. Una 500 yako inavuta baraka za Mungu kukuijia wewe kwa jina la Yesu. Kila wakati ukipigana vita hiyo, Baba Mungu atakuona. Tumesema tuna mambo mengi wakati mwingine tunafanya Hata wanawake walikuwa nyumbani jana, na washukuru sana kwa michango mliofanya. Lakini na leo pia hili tukio lipo. Baba, tusaidie kwa chochote kile tutakachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Baba yetu wa mbinguni kila siku anaweka tiki. Amen. Anaweka tiki, na akiweka tiki hakuna wa kuifuta. Hakuna atakayefuta mambo ya mbinguni. Mungu ndiye anayefanya yote kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutunze, Mungu akusaidie upate mafanikio ambayo Mungu anatarajia kukupatia katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako kwa siku ya leo. Naomba Mungu wa uweza na Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, katika jina la Yesu Mungu wetu, useme na watoto wako. Bado Mungu tuko mahali hapa, hatujahairisha. Tunaomba Mungu ukakutane pamoja nasi, kaendelee kuwa pamoja nasi, ukatusaidie Mungu wetu aliye hai, hata Baba Mungu wetu kufikia kiwango cha mzee Gayo kwa mambo aliyofanya kwa ajili ya kanisa lile alilokuwemo Mungu wetu aliye hai. E Mungu, katusaidie katika hili. Baba Mungu asaidie watoto wako katika hili, katika jina la Yesu Kristo. Kule kufuata Mungu wetu inatosha kwamba Baba tunakutii, lakini pia Mungu wetu aliye hai inatosha tukikutolea matoleo ambayo Baba Mungu atakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kazi yako ambayo bado inaendelea mahali hapa. Baba, umkumbuke kila mmoja katika maisha yake, umkumbuke kila mmoja kwa ajili ya afya yake, kumbuke kila mmoja kwa ajili ya afya na kazi ya mikono yake, kapate kufaulu katika jina la Yesu. Kwa haya machache Mungu tusaidie kuyapata mengi yanayotoka kwako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina. Nadhani kila mmoja umepata ambacho ulistahili kupokea siku ya leo. Haleluya.